Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kuna taarifa nimeipata kuhusiana na JUX pamoja na Priscilla. Hapa ninazungumza habari ambayo tayari inaonekana kutrend kwenye mitandao ya kijamii ambapo ikimhusisha mtoto wa JUX pamoja na Priscilla ambaye tunaona kuna mambo mengi kadha wa kadha ambayo wengi walikuwa yafahamu. Basi ndani ya Mkubwa Media nitakudadavulia moja baada ya kingine. Cha kwanza ni kwamba katika kumkaribisha mtoto wao tunaona tayari kwanza mtoto wao amezaliwa nchi ya Canada. Amezaliwa nchi ya Canada na tunaona huyu mtoto ni kwamba amekuja na baraka kama zote, kwa sababu tunaona baba yake pamoja na mama yake walifunga ndoa huko Nigeria, lakini licha ya kufunga ndoa tunaona wameweza kuandaa chumba ambacho mtoto wao atakapozaliwa atakuwa analala, lakini pia tunaona mtoto wao amesindikizwa na sherehe za kutosha. Sasa basi, hii kitu ambacho ufahamu ni kwamba mtoto huyu anaenda kwa jina la Rakeem MK, ambapo tunaona ndio mtoto wa JUX pamoja na Priscilla. Inasemekana kwamba ana uraia wa nchi tatu. Kama ulikuwa ufahamu ni kwamba mtoto anapozaliwa nje ya nchi kama ilivyo kwa mtoto wa JUX, inaelezwa kwamba mtoto huyo atakuwa na uraia wa nchi hiyo. Kwa mfano ukitoka Tanzania ukaenda mwanamke akatoka Tanzania akaenda akajifungulia Uingereza, yule mtoto atakuwa na uraia wa Uingereza. Ama mtoto akazaliwa katika taifa la Marekani, basi atapewa uraia wa Marekani. Sasa tunaona JUX mtoto wake, mke wake alisafiri mpaka Canada, ambapo tunaona alipata kabisa ubalozi wa ndege, na tunaona amejifungulia kule Canada. Maana yake ni kwamba mtoto huyu atakuwa na uraia wa nchi ya Canada. Lakini kumbuka nimesema kwamba mtoto huyu ana uraia wa nchi tatu. Hapa nikimaanisha kwamba mama yake mzazi hapa nazungumzia Priscilla, ana uraia wa Nigeria, yani ni Mnigeria, wazazi wake ni wa Nigeria. Lakini pia baba yake JUX ana uraia wa Tanzania, kwa maana ya kwamba JUX ni Mtanzania, wazazi wake ni wa Tanzania, lakini mtoto yeye amezaliwa Canada, kwa maana ya kwamba kule Canada wamempa uraia mtoto huyu, na kwa namna moja ama nyingine ni raia wa Canada. Kwa hiyo jana tunaona kulikuwa kuna shamra shamra, mtoto alizaliwa na wameshampatia jina, anaenda kwa jina la Rakeem MK, na kitu kizuri ni kwamba mtoto huyu amefunguliwa page ya Instagram. Maana ya kwamba mtoto huyu ni star kuanzia anazaliwa. Maanake siku anazaliwa ameshafunguliwa page ya Instagram na ameweza kuweka rekodi kwa mara ya kwanza katika upande wa mitandao ya kijamii kama mtoto wa superstar kutokea Tanzania na Nigeria. Hapa nazungumzia JUX pamoja na Priscilla. Mtoto huyu amefikisha jumla ya followers 140,000 kwa mara ya mwisho nilivyokuwa ninachungulia kwenye peji yake, ambapo inaelezwa kwamba sasa hivi inaelezwa kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea. Maana yake ni kwamba atakuja, au sio, kuvunja rekodi za mastaa kibao, kwa sababu mtoto akifunguliwa page means kwamba atakuja atapata maokoto yake. Kwa means kwamba akija kuwa mtu mzima atakuwa anaingiza maokoto yake, lakini sasa hivi ina jumla ya followers 146,000, akiwa amefollow watu wawili tu kwenye page yake, baba na mama. Kamfollow Juma JUX mwenye followers milioni 7.9, lakini pia kamfollow mamake Priscilla mwenye jumla ya followers milioni 4 na laki moja. Kwa hiyo Tunaona hao ni watu wawili ambao ameweza kuwafollow. Posti ni moja tu ambayo imepostiwa, ambapo kwenye peji ya Priscilla, au sio? Kwenye peji inaonekana ameriposti post ya mama yake na akiandika kwamba Prince Rakeem Ayomide Mkambala, ndio jina lake hilo, kwamba anaitwa Prince Rakeem Ayomide Mkambala, ambapo tunaona kuna video ikimwonyesha mama mtu akiwa anampeleka mtoto kwenye sehemu maalum ya kutunzia wazazi, huku akiwa amelala kwenye kitanda maalum cha wagonjwa, kama mnavyofahamu tena mambo ya hospitali. Lakini pia tunaona kuna slide nne. Slide ya kwanza sijakueleza, slide ya kwanza ni mtoto mwenyewe, slide ya pili ni mtoto akiwa amefichwa macho. Unajua of course mtoto akiwa mdogo siku zote wanafichaga uso wa mtoto. Lakini pia tunaona slide ya tatu mama yake akiwa amesindikizwa na kitanda. Lakini pia tunaona slide ya nne tunaona ni nyimbo ya JUX na kwa jina la Thank You, ambapo akaandika kwenye lyrics pale kuna maneno ambayo yameweza ku screenshot Priscilla, ambapo ni kwamba so proud to be your dad. Umenifanya niitwe baba, we love you till I die. Oh. Lakini pia kuna post nyingine pia of course, lakini pia ukiachilia mbali na hivyo, tunaona akiwa na mtu wa karibu. So ni furaha iliyoje kwa familia ya JUX kwa sababu sasa hivi wamepata mtoto wa kwanza katika maisha yao, na pia ni ndoa yenye baraka na kila mtu amefurahia. Sasa nasoma comment hapa, tunaona Ben Paul akaandika congratulations fam, lakini pia Don Fumbwe akaandika congratulations Mkambala. Mwingine akaandika ni Lil Ome akaandika congratulations mzee, Mwenyezi Mungu awakuzie. Mwingine ni Will Paul Msafi akaandika congratulations you are in order. Fina TZ akaandika hongera. Nairobi Gossip Club akaandika congratulations. Jacinta Makwabe akaandika congratulations wifi wa taifa. Of course unajua sheria ya mwisho zilifanyika hapa Tanzania, kwa hiyo huyu ni wifi yake Jacinta na wanawake wengine wenye uraia wa Tanzania. Mwingine kaandika kwamba big congratulations to you and your family dear Prissy. Hapo sasa ameongea ki Nigeria, sijui ni Kiyoruba hiki. Mwingine kaandika congratulations my darling, it's Prissy your lovely husband and to the latest and the sexiest grandma in your town, in town. I say mengine haya siwezi kuyasoma na kidogo ni magumu, umeongea ki Nigeria. Of course unajua Priscilla ni Nigeria, so wanaandika pia kile kiruga cha huko Nigeria. Niishie hapo na yapi ya kuzungumza kuhusiana na hili, dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.